Habari, leo nataka ni share na wewe tip muhimu kuhusu afya. Najua huwa unasafiri kwenda maeneo mbalimbali kikazi, kishughuli zako binafsi na kadhalika. Sasa huwa tunakutana na vyoo ambavyo vinatumiwa na kila mtu ama kila mgeni ambaye atafika eneo hilo. Sasa kumbuka, tumetofautiana namna ya kujali misingi ya afya. Sasa tunaweza tukaepuka magonjwa fulani fulani ambayo yako ndani ya uwezo wetu kuyaepuka kwa kufanya yafuatayo. Mara nyingi unaposafiri penda kutembea hata na chupa ndogo ya Dettol, lakini wengi wetu huwa hatufanyi hivyo, ninakiri kusema hivyo. Sasa basi unaweza ukatumia mbinu mbadala. Ukifika katika mazingira hayo ya choo husika kama unavyoona hapa, unaweza ukafanya yafuatayo kabla ya kukitumia hicho choo. Number 1, anza kwanza kwa kuflush. Yes, ukisha flush mara ya kwanza, then unaweza ukachukua tissue ambayo always inakuwa ipo provided hapo. Kwa hiyo kama umeenda sehemu umekuta hamna tissue, please, bei ya tissue ni ndogo sana, ni shilingi 1000 mpaka shilingi 2000. Nunua uwe nayo. Sasa nini unaweza ukafanya? Hiyo tissue mara nyingi kwenye hizo lodges ama hoteli kunakuwa kuna service ya hot water. Unaweza ukaenda pale kwenye bomba ukafungua maji ya moto ukaelowesha hiyo tissue kidogo, then unaenda unapokuta ile sehemu ambapo utakaa utakapokuwa unakitumia hicho choo, unapokuta vizuri, unaweza ukafanya hii process ukarudia mara mbili mara tatu, then ukishapokuta unaitupa ile tissue pale, then unachukua tena tissue, unaweza ukarudia hata mara mbili mara tatu. Yeah. Ni moja ya matumizi ya tissue haya. Kwa hiyo then unaenda kwenye hot water, unafungua, unaelowesha hiyo tissue kidogo, then unaendelea na process ya kupukuta ile sehemu ambapo utakaa. Unapukuta vizuri tu kwa uhakika, then unatupa ile tissue kwenye sink la choo, then una flush. Ukisha flush, then unachukua tissue nyingine tena. Kumbuka wakati pale unapokuta uliacha maji maji juu ya ile sehemu ambapo utakaa, then sasa unaenda unaidry, unakausha yale maji maji ambayo yalikuwa yamebaki wakati unapokuta na maji ya moto kama hauna Dettol. So ukishapokuta unahakikisha kabisa sehemu iko dry, then unaitupa ile tissue pale ndani. Kabla sasa ya kukaa hapo kuanza kukitumia, unachukua tissue nyingine. Hiyo tissue unaidumbukiza tena kwenye sinki la choo. Hakikisha kwamba hayo maji ikibidi usiyaone kabisa, then unaweka hizo tissue hapo. Nini maana ya kudumbukiza hizo tissue kwenye sinki? Utakapokaa hapo, utakapokuwa unapata huduma, ile takamwili utakapokuwa unaitoa, mara nyingi huwa ikidondokea kwenye yale maji, yale maji huwa yana tabia ya kukurukia tena wewe. Sasa yale maji yanaweza yakawa yana some bacteria ama vimelea vya magonjwa. So ukiweka tissue, hata kama ile takamwili inapokuwa inatua pale, inatua lakini haiwezi kuya piga yale maji then yakakurukia matone matone kwenye sehemu za viungo vyako vilivyo wazi vya mwili. So ukishafanya hivyo, then unaweza ukatumia hii sinki ukakaa ukamaliza huduma yako vizuri, then una flush. So ukisha flush unakuwa at least umeminimize risk ya kupata magonjwa, lakini pia unaonekana ni mtu wa kujali afya yako. Mind you, ukishatumia safisha vizuri kwa ajili ya mwingine pia kuwa salama. Asante.